Jamboni. Ya, kwa hii majina naitwa Phineas Omondi. Mimi naitwa Phineas Omondi. I cannot blame our former president Uhuru Muigai Kenyatta because he said what he think is better for the Kenyans. And a time has come whereby we have to stand for our rights. You're telling us not to fight. We are fighting for future, not for today. We've been used with these people for so long. For how long have we been told this nonsense of tumetenga, tumegawa, tunapanga? Si tumejipanga. Let's stop jokes. Bro, tumejipanga sawa sawa. Kama hujajipanga, kuf dead mbele. His Excellency knows, our former president knows what is going on in this country. And that's why he stood firm yesterday and tell Kenyans what they should do. As a Gen Z and as a Kenyan, the fact remains, our government is corrupt. We were ranked second in the world. We were ranked first in Africa. Where are you heading to? So the fact remains, we as people, we want to deal with the people one on one coming 2027. And we want to tell them that we know our right and we know what we are doing. We will not be told what to do, but we will tell them what we want. They will not tell us what we want to hear, but we will tell them what we want them to do. Are we getting each other? A time has come whereby you cannot tell me that what if I be killed? I'll die, some will come after me. A man is always a man. We do die outside, not inside the house. I'm not a wife. I'm not a woman. What if I die? I'm a legend. But I have to stand firm for my country. Do you understand each other? So His Excellency, what he did is right. This guy has been going around persuading these people to join him. These people somehow they're not ready to join someone who is corrupt. Kasongo is corrupt. Who doesn't know? Even a kid knows he's corrupt. So why are we assuming that we are in a better place? We are not in a better place. The whole country is mobilizing. And I want to tell you for free, they will not believe it coming 2027. His Excellency, Mheshimiwa, bear me witness. If I happen to be in Mombasa 2027, we are and we will see what we will be doing. It will depend with your potential. Hakuna chenye mtu anapewa, unachukua. We unasema utapewa. Chukua bwana. What are you waiting for? Chukua. Is there anybody who's going for a war to lose? Unaenda kwa vita ili ukose upigwe? Hata adui akikuuzia wewe ya shilingi 2 umuuzie ya 10 bob. Atanunua na atatoroka. So we as Gen Z, I want to tell you for free, this is the truth. And this is the people who we are moving with forward. If you are not prepared, go and think of what you can do best in your house. Come here tomorrow. Tell us that are you ready to move or you are not ready to move. Go and tighten your shoes. So, coming 2027, I know. The fact remains. The fact remains. We as Gen Z, we've planned ourselves. We will not be persuaded with money. We are fighting for future and the future generation of our children. Every now and then, these people know what they are doing. They used to chase this card called spade, joker. They place flower. We are going to place heart for them so that they can know what we are planning. So we've been told what we should be doing, but don't misunderstand or mistranslate what you are told. We are not there to go and fight with stones, but we are going to stand firm with our what? Our votes. Coming this box 2027, I'll be knowing what to do inside that box, not to be told or not to be bought. Are we understanding each other? Thank you, Mr. Speaker.
Habari zenu tena. Mimi naongea kuhusu ile direct ile mada. Mimi nilisema hii mambo ya Uhuru Kenyatta yake ya na kupeana mafundi, mafundi wanaapishwa kule kwa State House, yeye naye anatoa hotuba kule, si ni kweli? Lakini at the end of the day Kenyans ndio wataamua kura yao watapiga nani 2027 God willingly, na sio mbali, ni kesho kuta. Unajua watu wengine wakiona sisi tunatembea tu taratibu, tunaheshimu watu, hatupigi kelele, hatutukani mtu, wanatuona sisi yani ni waoga. Hapana, ni heshima tu ndio tunapeana watu.
So kwa hivyo mimi nawaomba wananchi kwa heshima kubwa, 2027 ikifika, tumpigia Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kiti ya urais. Na hapa kiti ya MCA Changamwe munipigia tafadhali, kwa heshima kubwa, mimi nitawahudumia kama MCA wenu. Asante, Mungu awabariki.
Asante.
Asante sana Bwana Spika.
You have 2 minutes, Mheshimiwa, proceed.
Asante sana Bwana Spika. Ndasema hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipokubali wito wa Mheshimiwa William Ruto, alienda pale kuhakikisha kama Ruto amebadilika ama Ruto hajabadilika. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akawa anajaribu akili ya Ruto, je, amekuwa mwerevu ama ni yule yule wa kitambo? Akasema, wewe Mheshimiwa Ruto, nitakupa Mutahi Kagwe aliyeiba pesa, je, utamkubali? Akamwambia, wewe Mheshimiwa Ruto, umekuja kwangu, mimi nataka nikuangalie kama umebadilika, nitakupa Kabogo ambaye hajaifanya kazi yoyote ikaonekana. Ruto akasema sawa, nipe. Tuelewane, lakini tuseme sana ukweli bwana Ken. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta huyo anabaki kuwa msasi na alikuwa kiongozi mbora kwa miaka 10. Shida ilikuwa na huyu jamaa, na Wakenya tumethibitisha alipokubali matycoons akasahau mama mboga. Mheshimiwa William Ruto amefeli sisi.
Summarize, Mheshimiwa.
Tuseme sana ukweli jameni. Sisi kama wananchi wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto tulisign naye Memorandum of Understanding, MOU, na MOU ilikuwa ni yale manifesto ya UDA, ilikuwa ni kwetu sisi. Akaenda akasign MOU na Wetang'ula na Mudavadi ya kugawana vyama na kugawana uongozi, akawapea. Amekuja akasaini MOU na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kupeana vyama na uongozi, wakapewa, akapewa. Ndio huyo amekuja amekamilisha ile ya Uhuru Kenyatta, lakini alikuwa anasaini, alikuwa anapewa ile vitu, hakuwa anafikiria mara mbili.
Summarize.
Hao viongozi walikuwa wanamteka. Je, unaweza ukasaidia Wakenya? Jibu limekuwa no. Hakuna hustler kwa serikali ya UDA. Na tunasema hivi, 2027 tumeungana UDA members wake wote, agents wote wanaenda nyumbani jamaa.
Thank you. Mheshimiwa Dida.
Tuchukue kura, tupeleke watu nyumbani.
Mheshimiwa Dida.